Karibu sana kwenye channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Kama bado haujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Kama kawaida kwenye mtambo siko peke yangu, niko na City Boy. Kabisa na City Boy.
Oho, inakuwa vipi?
Kama kawa baba.
Lete stanza mas.
Leo tunakwenda kuzungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambao wamecheza michezo mitatu ya kirafiki, ambao mchezo mmoja walicheza uwanja wa Taifa, michezo miwili wamecheza katika uwanja wa Lake Tanganyika. Lakini kuna kubwa limejitokeza bana hapa.
Lipi hilo?
Kuna kubwa ambao kuna wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi, lakini katika mechi hizi tatu za kirafiki kocha amewapa nafasi.
Ndio. Na umefanya nini?
Tutaenda kuangalia kwamba wamefanya nini. Tutaenda kudiscuss mchezaji mmoja baada ya mwingine, tuangalie kwamba wamekiwasha au ndio vile tena wataendelea kukalia benchi.
Ndio. Kalia benchi kwenye mbao ndefu.
Katika wachezaji hao wa kwanza golikipa Beno Kakolanya.
Beno Kakolanya.
Huyu kipindi yupo Dar es Salaam Young Africa alitikisa sana. Lakini alipokuja Msimbazi hapa tumeona mechi 4 za ligi kuu za Msimbazi amekalia benchi. Lakini mechi za kirafiki hapa kocha amempa nafasi. Unaonaje uwezo wake?
Bwana huyu jamaa mimi naweza kusema uwezo wake ni ameonyesha uwezo mkubwa sana.
Ndio.
Kuna save kama za ile Bandari.
Ndio.
Yule jamaa anaitwa nani? Wadri.
Wadri.
Aliwaachia makombola kama mawili. Bwana yale niona ni save bora sana katika ambazo hii ni Kakolanya ambaye nilimuona kama alivyoisave
Yanga kipindi kile na Simba yani.
Yanga na kipindi na Simba kwenye mechi ya walikuwa wamecheza mechi 4 tu wakakutana na Yanga na Simba.
Yaani unakuta uso kwa uso yani unatoa yani.
Nilimuona uso kwa uso. Kikweli Beno pale nimeona ameonyesha ukomavu na kwamba yeye anaweza kufanya chochote kwa muda wote.
Kwa hiyo Manula ajiandae pale, ushindani upo, ushindani upo wa kutosha kabisa pale.
Ushindani upo, lakini ni faida pia kwa timu. Unapokuwa na magolikipa wawili wenye uwezo mkubwa kama ule na timu yenyewe kama hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Beno yupo na sifa zile ambazo kweli anastahili
Ndio. Beno bado anastahili kucheza timu kubwa kama ile.
kuchezea timu. Yani ndio.
Ndio. Tunaenda mchezaji wa pili, Yusuf Mlipili.
Yusuf Mlipili.
Yusuf Mlipili.
Huyu bwana mdogo mimi sijawahi kabisa kumkatia tamaa. Wala sijawahi kuona kabisa huyu bwana mdogo labda ambaye
Na faida nyingine ambayo nimeiona kwa Yusuf Mlipili, mechi ya Bandari aliingizwa kipindi cha pili.
Naam.
Mechi ya Bandari kama unakumbuka, aliingizwa kipindi cha pili akacheza namba 2 yani.
Ndio.
Kama unaona. Lakini nimeona Yusuf Mlipili ana faida nyingine tena. Anapiga cross yani, anaingia yani anaweza kushambulia yani.
Anaweza kushambulia. Alicheza kama namba 7 ambayo unaweza kusema kwamba ni mtu ambaye ni mzoefu.
Yaani unaweza ukajua kama ni mzoefu, wakati Yusuf Mlipili tunamjua kama ni namba 4 defender, 4 au 5, lakini kachezeshwa namba 2, amewakilisha kama namba 2 kabisa mwenyewe halisia.
Lakini hiyo ni defender. Unaona? Amecheza vizuri sana.
Kwa hiyo
Unakuja kuona Watanzania na wenyewe wachezaji wa Tanzania wanaanza kubadilika kutokana na wachezaji wa kigeni ambao huwa wanakuja.
ndio.
Unakuja labda mchezaji labda ni striker, anarudishwa nyuma kwenda kucheza.
Ndio. Na anacheza vile vile.
Mchezaji labda wa nyuma anapelekwa mbele kwenda kucheza.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu kama hivi hapa ambapo vimewafanya wachezaji sasa wanaanza kufanyaje kubadilika.
Sasa hivi wanabadilika yani.
Ukaona kwamba Paul Godfrey alikuwa ni striker, ni winga.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi anacheza nyuma na anacheza vile vile kama ambavyo kama ni namba. Kwa hiyo hiki kitu ambacho naona mimi ni kizuri. Yusuf Mlipili mimi ni bwana mdogo ambaye anaweza kuwa ni stopper yule.
Yule ni stopper.
Ni stopper ni kikweli kupata hiki nafasi hizi mechi mbili tatu ilimuonyesha kwamba kocha nani nini.
Ni kweli kamuonyesha kocha pale, kamuonyesha kocha.
Unajua yule Yusuf Mlipili ni mtu ambaye anafahamiana zaidi na huyu kocha wa Kifaransa yule Chante.
Ndio.
Alikuwa akimtumia sana, unaona, lakini kwa kocha Patrick amekuwa apatipati nafasi na bado hajamuelewa Mlipili ni nani sasa.
Lakini kwa huyu kocha huyu Patrick Aussems apatipati nafasi.
Japo yupo naye kwenye mazoezi, lakini bado ile imani ya kumpa kwenye nafasi ya kwenye first 11 inakuwa na kigugumizi kwake.
Ndio. Twende mwingine, Kennedy Juma.
Kennedy Wilson Juma, huyu jamaa naona kwanza yeye hana mambo mengi.
Ana mambo mengi na huyu bana, huyu katika viwanja kama tafu vile unaweza ukamweka huyu.
Unaona?
Katika viwanja tafu anavicheza.
Viwanja tafu kama kiwanja cha Lake Tanganyika ni kiwanja ambacho ni kigumu, hakina pichi.
Ni kigumu yani.
Lakini jamaa alikuwa anacheza mpira wa kichwa na control na umbo lake linamruhusu.
Anacheza popote pale.
Kikweli yule pale jamaa anaweza kusema Simba ni mmoja ya usajili mzuri kabisa wa wachezaji wa ndani.
Mchezaji mwingine Ndemla, Said Hamis Ndemla.
Saidi Juma Ndemla huyu ni mchezaji ambaye washabiki kwanza wa Simba wenyewe wanahitaji awepo.
Wanamkubali tu yani. Yani hata asipocheza mtu anamkubali tu.
Awepo. Unaona?
Lakini katika mechi tatu hizi kapewa nafasi.
Kapewa nafasi na akatoa assist ya goli ambalo alifunga Shibu kwenye mechi ya dhidi ya Mashujaa.
Ndio zidi ya Mashujaa.
Dhidi ya Mashujaa.
Na nimeona kocha mara nyingi sana huwa anamchezesha namba 6. Huwa namuonaga mara nyingi sana anampandisha, anamchezesha namba 6, lakini kama akiingia huyu Brazili Fraga huyu Ndio Ndemla anaenda ngapi?
Namba 6. Anampandisha pale juu.
Namba 8.
Namba 8.
Lakini anakiwasha tu, akikaa namba 6 Ndemla anakiwasha.
Vile vile Saidi ni yule yule. Saidi ni kitu kimoja tu ambacho yeye bado anatakiwa tu akirekebishe, basi ni target tu.
Ndio. Target.
Uwezo wa kupiga miguu ya nguvu anazo, lakini tu kinachotakiwa pale ni nini?
Ndio.
Ni target anapokuwa, jinsi unavyoshoot kwenye ile goli.
Ndio.
Ulenge goli. Kama akiweza kufanya hivyo, Saidi ni yule yule.
Ni yule yule.
Ni yule yule.
Tunakwenda Ibra Kadabra, Ibrahim Ajibu, Migomba.
Huyu jamaa yeye anajua kama mpira anaujua. Na huwa yeye hatumii nguvu sana kuwashawishi watu kwamba yeye anaujua mpira.
Anajua. Na wengi walimlaumu sana alipokuja Msimbazi pale, maana Msimbazi kuna wingi, yani kuna utitili wa wachezaji yani, na viwango kama vinafanana fanana hivi.
Yeye miguu yake inamshawishi.
Kwa hiyo wengi walisema kama atasugua benchi sana, na kama mechi nne tulivyoziona za ligi kuu, Ajibu hajapewa nafasi sana yani katika kikosi cha kwanza, lakini katika hizi mechi tatu Ajibu ameonyesha kwamba yeye ndo nani yani.
Unaona?
Wewe unaonaje uwezo wa Ajibu?
Uwezo Ajibu anajua mpira na Ajibu hakushawishi kwamba wewe labda mumpende.
Ndio.
Unaona? Au muambie kwamba yeye ajisemee bwana mimi najua mpira.
Ndio.
Wewe mwenyewe akianza kucheza mpira utajua kwamba Ajibu ni nani.
Anajua mpira.
Wewe utasema mwenyewe, hawezi kuongea kitu chochote.
Ndio.
Unaona miguu yake, jinsi anavyo control, jinsi anavyo balance mpira, jinsi anavyotafuta nafasi na jinsi anavyotoa pasi ya mwisho, utamuelewa tu kwamba Ajibu ni nani.
Ndio. Ajibu.
Wewe mwenyewe kichwa chako kitakusisimua kwamba huyu mchezaji ni mtu ambaye ni kwa namna gani yeye alivyo.
Ndio.
Ni yani yeye ni mtu ambavyo unaweza kusema kwamba ana sifa za namna yake. Yani Ajibu kuna namna alivyo kutofautisha na watu wengine.
Huyo ndio Ibra Kadabra.
Hiyo ndio Ibra Kadabla.
Mwingine ni Dogo Rashid Juma.
Rashid Juma kwanza ni mtu ambaye yeye kwanza amepata nini nafasi ya kucheza katika big match za kimataifa.
Msimu uliopita ule amecheza mechi kubwa sana amecheza.
Hizo kwanza zimemkomaza. Mechi za kubwa sana amecheza na Al Ahly nyumbani kwao na akacheza kama yuko home, uwanja wa nyumbani wa taifa.
Ndio. Lakini ndio.
Unaweza kucheza kwamba mechi zile zinawapa wachezaji hao wachanga kujiamini zaidi.
Ndio.
Anapoingia na mechi kama za hizi za ndani, hapo kaingia na wachezaji wa labda wa kimataifa, anaona yeye ana kitu kikubwa kumshindia yule ambaye ni mchezaji wa kimataifa amesajiliwa, kutokana na yeye nini, yeye amecheza katika timu kubwa za kama National League, ni timu ambayo ni katika dabi za Afrika yenyewe ni timu ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Unaona, lakini amecheza naye na aweza kuamudu Waarabu kucheza nao.
Amecheza. Na kingine ambacho mimi nimemsifia sana nani Rashid Juma katika hizi mechi tatu za kirafiki hizi ameonyesha kiwango tofauti kabisa na msimu uliopita.
Sasa hana hofu yoyote. Naam. Naam.
Rashid alikuwa na kosa moja, yani alikuwa na makosa na papara sana.
Papala, zile tulivu
Lakini hizi mechi tatu za kirafiki hizi papara imeisha, yani anakuwa mtulivu yani. Unaona kabisa anaingia, anapiga pasi, yani hana utoto, utoto ule unaisha sasa hivi.
hivi.
Yani utoto unaisha.
Unajua kwa sasa yule alikuwa ametolewa kwenye nini ya watoto.
Ndio. Ya watoto hii.
Unaona sasa ni msimu miwili sasa yuko pale.
Ndio.
Inabidi sasa aanze kubadilika, kuacha ule mpira wa kitoto.
Kwa sasa hivi
Sasa hivi anaanza kucheza mpira wa malengo, sio kufurahia kucheza mpira.
wa malengo kabisa. Ndio.
Unajua watoto wanapenda wafurahie kwanza mpira tu auchezee.
Naona chenga sasa hivi zimepungua kabisa yani, yeah.
Unaona anaangalia nafasi na anamwekea mtu kwenye nafasi.
Ndio.
Unaona kwamba ametoa assist ya goli dhidi ya Bandari.
Assist na Bandari. Ndio.
Alienda na akaangalia kabisa kwa aliona kitu gani Deo Kanda alikikosa.
Ndio.
Unaona akaenda kurekebisha pale.
Akaenda kurekebisha na
Akaenda kurekebisha na unaona kwanza cross aliyoitoa ilienda kuzaa goli.
ndio.
Kwa sababu Deo Kanda alikuwa anapiga cross za nyuma au alikuwa anatumia sana chenga nyingi kuingia pale.
Ndio. Ndio.
Amemuonyesha ukomavu kwamba Deo Kanda ni mkomavu, amecheza klabu bingwa ya dunia.
Ndio. Ndio.
Lakini yeye amekuja kuchukua ile nafasi na kwenda kuonyesha kitu tofauti kabisa.
Kuonyesha mabadiliko kabisa yani.
Kwa hiyo bwana mdogo pale alipo aongezee basi, ndio kitu tu ambacho kinatakiwa kuwepo.
Hao bana ndio wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini wameonyesha uwezo mkubwa katika hizi mechi tatu za kirafiki hizi.
Kabisa. Ndio. Umeonyesha uwezo mkubwa
Ndio.
na kitu kingine, wachezaji wote ambao hawakupata nafasi ama kikosi ambacho kama kimechanganyikana, kikosi cha under 20 walimchukua kidogo, na hao wachezaji ambao hawakupata nafasi wote wametoa clean sheet, hawajafunga katika mechi zote tatu, hawajaruhusu kutikisa.
Ndio. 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 Hajafungwa, hajaruhusu goal, yani ndio.
Unakuja kujiona kwamba hii ni timu ambayo ikiendelea kuwa na cream kama hivi, basi Simba Sport Club wanaweza kuwa na timu nzuri tu, hawana
Na tuwaambie ndugu watazamaji, kwa msimu huu toka pre-season Simba haijafungwa. Toka pre-season ina mechi 15 sasa hivi.
Naam. Na mechi 15, haijapoteza mechi moja, imetoa sare.
15 haijapoteza hata mechi moja. Mechi ukipiga mechi za Afrika Kusini zote hadi leo haijapoteza.
Kwa hiyo hiki ni kikosi kipana.
Kikosi kipana.
Ukizungumzia kikosi kipana ndo kama hiki.
Ndo kama hivi. Bwana, mimi nadhani kwa leo tuachie hapo.
Ndio.
Unaona bwana, eh? Usikose kusubscribe, kulike, kucomment au unapenda kushare.
Ndio.
Unaona bwana, ulikuwa na mimi Side Boy Bakivoko.
Na Mod Tz hapa.
Tunasemaje?
Bye bye.